Karibu katika kipindi cha neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ekklesia Believers Church lililopo Luguruni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya kipindi cha neno kilichoko mbele yetu. Tunakusihi Bwana, neno hili ambalo umeliandaa kwa ajili yetu likapate kumponya kila mmoja anayelisikia, likapate kuwa faida neno hili kwa kila mmoja, wala asiwaye awaye yeyote ambaye amekuja hapa ambaye ataondoka kama alivyokuja, lakini watu wako wakaondoke na vile ambavyo Bwana umevileta leo katika madhabahu yako, katika jina la Yesu. Neno letu ambalo tunajifunza siku hii ya leo ni chini ya kichwa kisemacho watapigana nawe lakini hawatakushinda. Watapigana nawe lakini hawatakushinda. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 19. Yeremia 1:19. Yeremia 1:19. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Maisha tuliyo nayo ndugu zangu ni maisha ambayo yanakuwa na changamoto nyingi. Ziko changamoto nyingi za maisha ambazo tunakutana nazo, na wakati mwingine pasipo kujua, wako wanaofanya vita na maisha haya tuliyo nayo. Viko vita katika ulimwengu wa roho. Wako maadui katika ulimwengu wa roho wanaotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Unaweza ukawa ni mtu ambaye hujui, maana mambo mengi hayaonekani kwa macho ya nyama, ni mambo ya rohoni. Lakini neno la Mungu linatufundisha jinsi ambavyo viko hivi vita, na watu wa Mungu lazima tujue kwamba viko vita vinavyotukabili, vinavyotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Yale tunayoona katika maisha, yale yanayotokea katika maisha yetu ni matokeo ya vita ambavyo vinatukabili. Upo uadui ambao unatuzunguka, na tusione kwamba jambo hilo ni ajabu, kwa sababu Biblia yenyewe inatufundisha juu ya vita tunavyokabiliana navyo. Kumbukumbu la Torati sura ile 28 mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hili ni neno la Mungu. Mungu akiwaeleza wana wa Israeli jinsi ambavyo viko vita vitakuja, wako adui watakuja, watainuka juu yao, ijapokuwa wao ni watu wa Mungu, ijapokuwa wao ni watu walioitwa na Mungu, ni taifa la Mungu, wanamcha Bwana, lakini anawaambia kutakuwa na uadui, kutakuwa na maadui, watakuja kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zako kwa njia saba. Mungu haelezi kwamba hakutakuwa na maadui kama watu wengine wanavyofikiria. Wanapoona vita wanashangaa, mimi namcha Bwana, mimi ninampenda Mungu, mimi nimeokoka, vita vinatoka wapi? Vita vinatoka wapi? Bwana hasemi ya kwamba hakutakuwa na vita. Yeye anasema watakuja kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zetu maadui kwa njia saba, katika jina la Yesu. Kwa hiyo lazima tuwe na maarifa, lazima tuwe na ufahamu. Na ndivyo walivyokuwa wana wa Israeli, walikabiliana na vita. Safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani kulikuwa na vita vingi, vita vikali.
Lazima tujifunze maandiko tuweze kujua ukweli jinsi ulivyo. Ndio maana hata katika Agano Jipya bado tunafundishwa juu ya hivi vita. Bado tunafundishwa jinsi ambavyo kutakuwa na vita, na vita vyetu si juu ya mwili, sio vita vya kimwili, lakini ni vita vya kiroho. Angalia Wakorinto wa pili sura la 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Unaweza kuona bado tunasisitiziwa kwamba kutakuwa na vita. Maisha ya kiroho ni maisha ya vita, ni vita. Ndio maana Mungu anatuhakikishia kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda. Neno halisemi ya kwamba hakutakuwa na vita, wala neno halisemi ya kwamba hawatapigana nasi. Watapigana nawe, watapigana nawe, watapigana nawe, lakini hawatakushinda katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kuna nafasi au kuna uwezekano wa kuangamia, kuna uwezekano wa kushindwa vita ikiwa sisi hatujui kuwa kuna vita na kujipanga kwa ajili ya vita. Mtu wa Mungu lazima ujue kuna vita, na tena upate maarifa kwa ajili ya kukabiliana na hiyo vita, kwamba vita hivi ni vita vya aina gani, unaweza kukabiliana navyo kwa namna gani, unawezaje kuvishinda hivi vita, utakabiliana navyo vipi? Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hiyo ni vita. Ukiona mahali panatajwa silaha, silaha kazi yake ni vita. Silaha kazi yake ni mapigano. Kwa hiyo hapa tunaambiwa tuvae silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Vita. Maelezo haya yanaweka wazi kwamba kuna vita katika maisha ya wanadamu. Sisi tunachokiona katika mwili ni matokeo tu. Unaona tu mtu utakuwa unaumwa, unaona tu jinsi mambo yanavyokwenda sivyo. Mara unaota usiku unaota manyoka, mara unaota siku na watu wanakufukuza wenye silaha, mara unaota siku na wanyama, unaota mambo mabaya mabaya. Hiyo ni vita katika ulimwengu wa roho. Hao ni maadui katika ulimwengu wa roho. Yoyote yale unayoyaona yanatokea kwenye mwili, wewe unayaona sasa yanatokea katika mwili, lakini matokeo hayo yalishakuwapo tayari katika ulimwengu wa roho. Hivyo vita vilishapiganwa tayari katika ulimwengu wa roho, na kama ni kushindwa, uliishashindwa tangu mwanzo katika ulimwengu wa roho. Na kama hujui lolote, huna maarifa, huna Mungu, huna elimu hii ya Mungu, utashindwa vita hivi kila siku. Utabaki kulia na kulaumu watu. Oh, kwa nini mimi yamenipata haya? Kwa nini mimi? Watu wananionea. Mahali hapa kuna wachawi. Hivyo wachawi wanapata nini? Inawasaidia nini? Wewe hujui kwamba kuna vita, wala maneno hayo hayawezi kusaidia. Haiwezi kusaidia. Lakini tunatakiwa kushindana katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda. Mpango wa Mungu ni kwamba vita hivi vitakapokuja, Wewe usiwe mtu wa kushindwa. Mtu wa Mungu, usiwe mtu wa kushindwa. Mungu hakupanga kwamba watu wake washindwe, maana yeye mwenyewe si mtu wa kushindwa. Mungu hashindwi neno. Hakuna neno lililo gumu kwake. Na kwa sababu hiyo uweza wake huo wa kutokushindwa, uweza huo unaambatana na watu wake, unakuwa juu ya watu wake. Lakini kwa sababu watu hawana maarifa, kukosekana kwa maarifa ya Mungu, kuto kumjua Mungu, kuto kupata mafundisho yaliyo sahihi kuhusiana na eneo hili la vita katika ulimwengu wa roho, kumewaacha watu wengi na madhara mabaya. Kumewaacha watu wengi wamepatwa na mabaya kwa sababu ya kukosa maarifa. Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Kitabu cha Isaya sura ya 5 na mstari ule wa 13. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Hilo ni neno la Mungu. Watu wa Mungu wengi, hata walio makanisani, wamechukuliwa mateka. Wamechukuliwa mateka. Wamefungwa katika magereza za maadui. Wamefungwa katika vifungo vya giza. Wamefungwa na vifungo vya mapepo, vya kichawi. Wamechukuliwa mateka. Watu wangu wamechukuliwa mateka. Huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu. Kwa kukosa kuwa na maarifa. Sasa maarifa chanzo chake ni nini? Maarifa chanzo chake ni kumcha Mungu. Maarifa chanzo chake ni neno la Mungu. Maarifa yanayotajwa hapa chanzo chake ni kumjua Mungu. Watu wengi leo hawataki kumjua Mungu, lakini wanataka wapate vitu wanavyovitaka wao kutoka kwa Mungu. Wanataka maombi. Mimi nataka maombi. Kama ni neno Biblia ninayo nyumbani. Ninayo nyumbani. Sasa kama Biblia unayo nyumbani, si maombi upate nyumbani basi. Biblia unaiacha nyumbani, maombi unataka kanisani. Iweje? Watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Watu wa Mungu tujae maarifa. Watu wa Mungu tujae maarifa. Tukijaa maarifa, shetani hatakuwa na mlango wa kupita katika jina la Yesu. Tujae maarifa ya Mungu, na maarifa ya Mungu yako. Isaya 42 mstari wa 22. Isaya sura ya 42 na mstari ule wa 22. Sikilize Mungu anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Tumeibiwa vitu vingi. Tumeibiwa baraka za Mungu, tumeibiwa afya, tumeibiwa pesa zetu, vitu vyetu vingi ambavyo Mungu ameahidi watu wake wa nyumbani mwake tulipaswa tuwe navyo. Adui ameiba, ameiba. Tumebaki tunalalamika, tumebaki tunanungunika, haisaidii. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo. Au ni watu wa Mungu, wameibiwa, wamekuwa mateka, tumefungwa katika magereza mbalimbali, matatizo mbalimbali, Magonjwa, vifungo, tunateseka, tunatumikishwa katika maisha yetu, katika familia zetu. Wakati hayo siyo aliyekuwa amekusudia Mungu. Mungu amesema watapigana nawe lakini hawatakushinda. Kwa nini sisi tunashindwa? Kwa nini tumeshindwa katika maeneo mengi namna hiyo? Tumekuwa mawindo. Kwa nini? Tumenasa katika mashimo mbalimbali. Kwa nini? Bwana atusaidie kwa neno hili na kwa somo hili tuweze kujua sababu iliyotufanya tuweze kufika mahali hapo, na kwa neno la Bwana siku hii ya leo iwe ni siku ya kutolewa katika mateka. Siku ya leo iwe ni siku ya kutolewa kwenye mashimo. Siku ya leo iwe ni siku ya kutolewa kwenye magereza mbalimbali tuliyofungwa katika jina la Yesu. Amen. Neno hili Mungu hajalileta bure. Ameleta neno hili kwa sababu anatuona maisha yetu, anayajua maisha yetu, jinsi ambavyo tumekuwa ni watu tunaotaabishwa, watu tunaotumikishwa, watu ambao tunapita katika shida mbalimbali, tunapita katika vipindi ambavyo sasa misamiati inabadilika, tunaita changamoto. Unajua maisha hayakosi kuwa na changamoto, ni kweli, lakini lazima tuzishinde hizo changamoto katika jina la Yesu. Amen. Watu wengi wanatumikishwa katika kambi za adui, wamezungukwa na ngome mbalimbali za nguvu za giza pasipo kujua, wanatumikishwa katika shida na mambo mengi mbalimbali ambayo yanawatesa maisha yao, nguvu za giza, gonjwa, umaskini na mambo mengine mbalimbali mengi. Vifungo viko vya aina nyingi sana, huwezi kuvitaja hapa. Kila mmoja hizo zinazoitwa changamoto ana changamoto zake, lakini katikati ya hizo zingine ni vita. Katikati ya changamoto hizo zingine ni vita. Na ikiwa utaujua mpango wa Mungu tangu mwanzo, ikiwa utajua kwa nini Kristo alitumwa ulimwenguni, alikuja kutushindia vita, alikuja kutupigania vita hivi. Maana akasema, ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Yesu akasema hivyo, pasipo mimi ninyi hamwezi kuvishinda hivi vita. Hivi vita si juu ya damu na nyama, si vita vya mwili, hivi ni vita katika ulimwengu wa roho. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Tunamhitaji Mungu sana katika hivi vita, na pasipo yeye, pasipo Bwana, pasipo Kristo, hakuna namna ambavyo mtu anaweza kuvishinda hivi vita. Yote tunayosikia hapa kwamba Bwana anafanya kwa namna moja au nyingine, ni Mungu huyo ambaye amekuwa akitupigania katika vita hivi, na amekuwa akipigana hivi vita hivi yeye mwenyewe na kuwafanya watu walio katika vita waweze kuona ushindi hatimaye katika jina la Yesu. Wakati ule wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, vita walivyokabiliana navyo njiani, safari ile haikuwa ya kwao wao. Safari ile aliianzisha Bwana mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye ambaye aliwaambia waondoke Misri waende Kanaani. Na Mungu alijua kwamba katika njia watakayoipitia watakabiliana na vita. Na Mungu alikuwa anajua kwamba viko vita, lakini bado akawaruhusu wapite katika njia zile na wakakutana na maadui. Lakini kwa sababu ilikuwa ni safari aliyoianzisha Bwana mwenyewe, yeye aliyeanzisha hiyo safari ilimpasa kuikamilisha safari hiyo katika jina la Yesu. Na ndivyo ilivyokuwa. Bwana akapigana vita vile yeye mwenyewe, akawatangulia katika njia ile yeye mwenyewe, akatangulia kukabiliana na maadui wale yeye mwenyewe, akavipiga vita vile yeye mwenyewe, na hatimaye watu wa Mungu wakaingia Kanaani katika jina la Yesu. Oh Bwana, yeye aliyekuambia, yeye aliyekuita, yeye aliyekuleta katika wokovu, Bwana anajua Maisha haya ya imani ni maisha ya vita. Vita mwanzo, vita mwisho. Lakini yeye mwenyewe atakupigania vita hivi katika jina la Yesu. Amen. Wala huna sababu ya kuogopa. Angalia Kutoka sura ya 14 mstari wa 14. Kitabu cha Kutoka, alivyowaambia wana wa Israeli juu ya vita walivyokabiliana navyo. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 na mstari ule wa 14. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hilo ni neno ambalo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, maana vita vilikuwa ni vingi. Kila wakitoka wakitembea wanakabiliana na taifa lingine, inawapasa kupigana vita. Kila wakitoka hapa wakisogea, vita, vita. Wakasema sasa itakuwaje? Tutafika kweli au itakuwaje? Huenda tutaangamia njiani. Bwana akamwambia la hasha. Akamwambia sivyo, atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Lakini sio hilo tu. Wakati mwingine tena akawaambia Yuda, akaambia ninyi Yuda nanyi mkao Yerusalemu, wewe mfalme Yehoshafati, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi hili kubwa. Maana walikuwa wanakabiliana na maadui ambao walikuwa wamekuja wakauzingira mji wa Yerusalemu. Walikuwa ni maadui wengi kuliko wao, walikuwa wamejipanga na silaha zao kuliko wao, jeshi kubwa limekuja kuliko wao. Yehoshafati akamwomba Bwana, akawaambia na watu wengine wamwombe Mungu kwa ajili ya vita vile. Maana walipoliona lile jeshi, mioyo yao iliyeyuka, wakasema itakuwaje sasa vita hivi? Itakuwaje mahala hapa? Tutapona kweli sisi? Itakuwaje? Wakaomba, wakaomba, wakamlilia Bwana, na hili ndio likawa jibu lake Bwana. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile 20 na mstari ule wa 15. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 na mstari wa 15. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwani vita si yenu, bali ni ya nani? Ya Mungu. Vita si yenu, bali ni ya nani? Ya Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu, unapokabiliana na vita ambavyo vimeinuka juu yako, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu tu wewe ni mtu wa Mungu, ni kwa sababu tu mtu huyu ni adui, mtu huyu ameinuka tu juu yako kinyume chako, hakupendi, anakuchukia, anakuchukia bila sababu yoyote, na anafanya vita na wewe, anafanya vita na wewe kazini, anafanya vita na wewe katika biashara yako, anafanya vita na wewe kwenye familia yako, ni jirani, anafanya vita na wewe bila sababu yoyote ile ya msingi. Ameamua tu kufanya vita na wewe kwa sababu ana nguvu za kufanya vita na wewe. Mtu wa Mungu, usiogope wala usifadhaike. Usiogope wala usifadhaike. Hivyo vita sio vya kwako, hivyo vita ni vya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Usimwogope mtu anayekuja kufanya vita na wewe. Nikiona mtu amekuja kufanya vita na mimi, huwa namhurumia. Huwa ninamhurumia. Kwa sababu yeye anadhani kwamba anafanya vita na mimi. Hafanyi vita na mimi. Vita sio ya kwangu, vita ni ya Bwana. Vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Bwana anaitwa ni mtu wa vita. Anaitwa ni mtu wa vita, Bwana wa vita, Bwana wa majeshi, hilo ndilo jina lake. Haleluya, haleluya. Huyo mtu atashindwa vibaya. Huyo mtu ataanguka vibaya. Huyo mtu anaigusa jicho lake Bwana. Analigusa jicho la Bwana.
Anatafuta matatizo. Anatafuta matatizo. Oh, mtu wa Mungu, usiogope vita. Usiogope vita. Vita ndivyo vinavyotuchaji maisha yetu ya kiroho kila siku. Amen. Kusingekuwa na vita, tusingekuwa tunaomba. Kusingekuwa na vita, tusingemjua Mungu, tusingekuwa na sababu ya kumjua Mungu zaidi. Kusingekuwa na vita, watu wasingekuwa wanakesha kwenye maombi. Kusingekuwa na vita, watu wasingekuwa wanakuja hata ibadani. Wanakuja ibadani kufanya nini? Kusingekuwa na vita, kusingekuwa na vita, mambo yasingekwenda. Lakini Bwana ameruhusu vita. Bwana ameruhusu vita. Wengine wanafikiri kwamba unajua shetani analeta vita. Shetani ndio ameruhusiwa kufanya vita na watu wa Mungu. Amen. Shetani ameruhusiwa. Kwa hiyo akikukuta umelala anakuchapa kweli. Maana hutakiwi ulale katika jina la Yesu. Hutakiwi kulala usingizi wa kiroho. Watu wa Mungu lazima tuwe macho. Watu wa Mungu tunaambiwa kwamba sisi ni watu wa mchana. Kwetu ni mchana. Madamu ni mchana tunafanya kazi. Ikiwa mtu wa Mungu utalala na kwako imekuwa ni usiku. Walipolala adui alikuja akapanda nini? Akapanda nini? Walipolala. Kwa hiyo ukilala mtu wa Mungu, wako maadui watakuja watapanda magugu. Ukilala mtu wa Mungu, wako uwevi watakuja watakuibia. Hatupaswi kulala usingizi watu wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba wala msilale usingizi. Sisi ni watu wa mchana. Sisi ni watu wa mchana. Sisi ni watu wa kuwa macho wakati wote, ni macho ya Bwana, sisi ni marungu ya Bwana, ni askari wa Bwana. Hatupaswi kulala wakati wote, tunaliitia jina la Bwana kinyume na kazi ya adui katika jina la Yesu. Amen. Wale wanaolala mchana, matokeo wanayaona. Unalala mtu wa Mungu. Wako wanaovizia wakukuta umelala usingizi, wapande magugu. Wapande magugu kwenye maisha yako. Wapande magugu kwenye kazi yako. Wapande magugu kwenye afya yako. Wapande magugu kwenye biashara yako. Wapande magugu. Unalala, unalala kiroho, uombi, umjui Mungu, unalala. Oh, wako waviziao waje wapande magugu. Huenda wamekuja kupanda magugu kwako kwa sababu umelala. Leo toka usingizini. Leo toka usingizini. Leo toka usingizini. Maana Bwana amesema watapigana nawe lakini hawatashinda. Kurupuka leo. Unasema nani nyinyi mnanishinda? Bwana amesema mtashindana lakini hamtanishinda. Na kwa jina la Yesu sasa ninageuza huu uteka. Kwa jina la Yesu leo natoka gerezani. Kwa jina la Yesu leo natoka shimoni. Leo hamuwezi kunishinda tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Leo ni siku ya kutoka magerezani. Leo ni siku ya kutoka usingizini. Leo ni siku ya kutoka shimoni. Leo ni siku ya kutoka katika uteka wao wowote ule katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ndio umefanywa mateka sehemu moja au nyingine kwenye maisha yako. Na pasipo kujua umekuwa tukilalamika, "Oi jamani, yani maisha haya jamani, haya maisha mpaka lini?" Mpaka utakapotoka kwenye uteka. Huyo mtu sema sasa maisha haya mpaka lini? Mwambie siku utakayotoka shimoni. Maisha haya sasa mpaka lini? Utakapotoka gerezani. Hivi tutaendelea hivi mpaka wapi? Mpaka siku utakayosimama na kushindana katika jina la Yesu. Hayo ndio majibu. Amen. Amen. Na hakuna njia ya mkato. Hakuna njia ya mkato. Tunaona katika Biblia jinsi ambavyo Daudi alipigana sana vita. Wako watu wachache ambao walipigana vita katika Biblia kama Daudi. Mwingine nani? Labda ni Yoshua. Yoshua naye alipigana vita vingi sana. Lakini Daudi anawazidi wote, alipigana vita vingi mno mno. Na kutokea kwake kuna mambo ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa Daudi. Zaburi 34 mstari wa 19. Zaburi ya 34 na mstari ule wa 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huyu ni nani? Huyu ni Daudi. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Hakuna hata moja ambalo linatakiwa libaki kwako. Hata kama mateso yako yamekuwa ni mengi, hata kama yalianza tangu ulipozaliwa mpaka umri ulio nao, Bwana anasema mateso hayo yajapokuwa ni mengi, lakini Bwana anakuponya nayo yote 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 katika jina la Yesu. Na Daudi aliyazungumza haya kwa uzoefu wa maisha yake yeye mwenyewe. Hazungumzi habari za mtu mwingine. Yeye Daudi mwenyewe alipitia katika mateso mengi, alipitia katika vita vingi. Unajua, wakati mwingine tunaposoma habari za watu wa Mungu katika Biblia tunaangalia tu upande mmoja. Ayubu alikuwa tajiri sana. Daudi alikuwa tajiri sana. Akatoa vitu vingi kwa ajili ya jengo lile ambalo lilijenga mwanao Suleiman, hekalu la Suleiman. Vitu vyote vile alivitoa Daudi. Alikuwa na dhahabu nyingi sana, alikuwa na mali nyingi sana. Soma Biblia uone hizo mali alizipataje. Alipigana vita. Nakwambia hivi, mali alizozipata Daudi, alipigana vita. Wakati anapigana vita, alikuwa anawateka maadui zake, na maadui wale alipokuwa anawateka, alikuwa anawateka na mali zao na dhahabu zao na mali walizokuwa nazo, na zingine akawa analetewa kama zawadi na wale ambao walikuwa wakimtumikia, kwa sababu ya vita alivyovipiga Daudi. Na akashinda kila vita, alikuwa anashinda Daudi, kila vita anashinda Daudi. Daudi hatimaye wale wote waliowashinda mali zao zikawa ni mali zake katika jina la Yesu. Sasa leo mtu anakurupuka, Bwana ulimbariki Daudi akawa tajiri, Bwana nibariki na mimi. Uwe tayari kupitia na kwenye vita vyake, uwe tayari kupitia na kwenye vita vyake, maana ujue mali zako zimeibiwa, si ndio? Tumeona hapa watu hao wameibiwa. Kuna vingi ambavyo Mungu alikusudia viwe vya kwetu vimechukuliwa, vimeibiwa. Lazima uingie katika vita na kwenda kuteka mali zako na kwenda kurudisha vitu vyako. Wale waliochukua vitu vyako uende ukapigana nao na kuwashinda na kuwaambia rudisha. Biblia inasema kwamba wala hakuna asemaye rudisha. Hakuna asemaye rudisha. Hebu tuangalie tena Isaya pale 42:22. Ujue ninachokueleza ni nini. Tunarudia, ndiko tumeliangalia, lakini nataka sasa uone kitu cha ziada tena. Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Unaona hapo? Wala hapana asemaye nini? Rudisha. Nani wewe shetani ambaye umechukua afya yangu? Umechukua uzima wangu? Kwa jina la Yesu Kristo, rudisha uzima huo, rudisha hiyo afya, rudisha hiyo afya, rudisha huo uzima, rudisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Umeibiwa afya. Wengine hapa mmeibiwa waume. Mmeibiwa waume. Miaka inapita haujaolewa. Mume wako ameibiwa. Sio kwamba hakuwepo, yuko. Yuko mahali fulani katika ulimwengu wa roho. Lakini ulipolala watu wakaja wakapanda magugu, wakamchukua, wakaondoka naye. Wewe si umelala? Sasa ni wakati wa kumdai mumeo. Maana maandiko yanasemaje? Si mwanamke pasipo mwanamume katika nini? Katika Bwana. Hilo ni neno la Mungu. Unajua watu wengine hapa mnatembea na mawazo ya kibinadamu, mnatembea katika akili za kibinadamu. Mimi nakwambia tembea katika neno la Mungu, tembea katika kweli ya Bwana.
Sasa si mimi sijaolewa kwa sababu si wanasema wanawake tuko wengi kuliko wanaume. Hivi ndoa zifungwe kila siku? Watu hawaolewi? Hawaolewi watu kila siku. Jumamosi hii na weekend iliyopita hapa kukuwa na ndoa. Zilikuwepo zikuwepo? Kwa nini ya kwako haikuwepo? Kwa nini ya kwako wewe haikuwepo? Umeibiwa. Rudisha. Rudisha. Shetani nasema rudisha. Nasema rudisha katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, si mwanamke pasipo mwanamume. Wa kwangu umemwiba, leo unamrudisha. Umemchukua mateka, leo unamrudisha. Umemtia shimoni, leo unamtoa. Umemtia gerezani, leo ninamfungua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata mwaka huu ukipita, mwaka 2021, mume wangu lazima niunganishwe naye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima arudishwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe, hayo ni maombi ya mtu mwenye imani. Imani unakuwa kama chizi fulani hivi. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana katika jina la Yesu. Amen. Wengine hapa mnataka watoto, mnawaona watoto kwenye ndoto. Unambembeleza, unamnyonyesha. Ukiamka, hakuna mtoto. Umeibiwa. Ulishaibiwa mtoto. Sio kwamba una watoto wako. Hakuna mtu ambaye aliumbwa Mungu hakumpa uzao. Watu wote waliambiwa nendeni mkazane mkaongezeke. Ndio Mungu alisema hivyo. Biblia inasema kwamba hapatakuwa na tasa kwenu. Hakutakuwa na tasa. Nani amesema kwamba wewe ni tasa? Oh, kizazi kimeharibika, hakipo. Tukamwambia we, acha kauli za madaktari. Achana na wanadamu ambao wanaangalia katika nyama na mwili. Sisi tunayo macho ya Mungu. Kizazi kipo na mtoto tazaa katika jina la Yesu. Amen. Tunaomba. Nani wewe unachukua kizazi? Nani mwizi? Kwa jina la Yesu Kristo, rudisha, rudisha kwa mamlaka. Moto juu yako, moto juu yako. Piga mwizi huyo, piga mwizi huyo, piga mwizi huyo. Utasikia mwenyewe, narudisha, narudisha, chukua mwanao, chukua watoto wako. Amen. Amen. Watashindana nawe lakini hawatakushinda. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Amen. Ndivyo alivyokuwa Daudi. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Nakwambia hata kama umepitia katika mateso mengi, Bwana anataka akuponye na hayo yote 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 katika jina la Yesu. Amen. Na tunaona jinsi ambavyo Daudi alipita katika vita. Maandiko yanasema kwamba akashindwa kumjengea Bwana nyumba kwa sababu ya vita. Alikuwa ni mtu ambaye hatulii. Kwenye vita ni kazi ya kukimbia na kukimbizana na kujificha na kwenda huku milimani, mabondeni. Utamjengea nyumba Bwana lini? Suleiman akasema, Bwana, baba yangu alitaka kumjengea Bwana nyumba, lakini ilishindikana kwa sababu alikuwa ni mtu wa vita. Kwa hiyo mimi kijana wake ndio nimepewa sasa kujenga. Na Suleiman alikuja kutulia kwa sababu baba yake alishamaliza vita vyote, amewafyeka maadui wote, kila mahali ni utulivu, kila mahali kumetulia. Daudi ameshinda katika vita vyote, kumekuwa na utulivu. Suleiman sasa anakuja anamjengea Bwana hekalu. Angalia Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 5. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 5 mstari wa 2 mpaka mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza sura 5 mstari wa 2 mpaka mstari ule wa 5. Basi Sulemani akatuma watu kwa Hiramu akasema, Umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Nami tazama, nakusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, mwana wako nitakayemweka katika kiti chako cha enzi mahali pako ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Sasa Daudi ndio alipigana vile vita, akapigana vile vita, akawapiga maadui zake wote, akawapiga watu waliomzunguka, kukawa na amani kila upande. Alafu mtoto wake sasa anakuja katika amani na utulivu, yeye ndiye anamjengea Bwana vita. Sikiliza, sisi wazazi ambao leo tumepata neema ya wokovu, vita tunavyovifanya sisi katika ulimwengu wa roho, tunaharibu maagano, tunaharibu madhabahu za zamani za wazee za miungu, tunavunja vunja, tunateketeza vitu hivyo na nini, na kuvunjilia mbali maagano na mikataba ya kila namna. Hii inawafungua watoto na uzao wetu. Naelewa? Watoto wako, watoto wetu watakaofuata baada yetu, hakutakuwa na nguvu za miungu tena. Mungu wako wewe, Mungu wangu mimi, ndiye atakayekuwa Mungu wa watoto wangu. Mungu wako ndiye atakayekuwa Mungu wa watoto wako. Hii vita unayoiona wewe leo haitakuwa kwa namna hii kwa wanao. Sisi vita lazima vitakuwa ni vita vikubwa sana, kwa sababu ya mapokeo ambayo tumeyapokea kutoka kwa wazee. Amen. Lakini vipige vita hivyo kwa imani, vipige vita hivyo bila kusita. Watoto wako wa uzao wako watakuja kutulia na kupata raha kama Suleiman mtoto wake Daudi alivyokuja kupata raha hiyo katika jina la Yesu. Na tunaona jinsi ambavyo Daudi sasa alizungukwa na maadui mara nyingi sana, lakini kila alipoliitia jina la Bwana adui zake walipigwa na kushindwa vibaya, ngome zao zilisambaratishwa. Ndio maana Daudi anatajwa kwamba alishinda kila alikokwenda. Alikuwa ni mtu wa vita, alipigana vita. Watu wa Mungu, tujue kwamba kuna vita. Wengine hatujui kuomba, wengine hatuoni maana kuliitia jina la Yesu, wengine hatuoni maana kwenda kwenye mikesha ya maombi. Tusijue kwamba maisha haya ni vita, na kuna waviziao ambao wanatuvizia kila siku. Wako wanaotafuta nafsi zetu, watu wako wanaoziwinda roho zetu, wako wanaotaka kutuchukua mateka, wako ambao wanataka kututia kwenye mashimo na kutufungia katika magereza mbalimbali. Mambo yako unayoyaona hayaendi, imeharibika. Hivi ndivyo inavyokuwa. Hayo ndio maisha kila siku. Daudi alifunuliwa. Daudi alipata ufunuo juu ya vita tangu alipokuwa kijana mdogo anachunga kondoo za baba yake. Daudi alikuwa anapigana na simba na dubu, walikuwa wanakuja kwa ajili ya kuwinda wanyama wa baba yake. Kwa hiyo akawa ni kijana aliyefundishwa vita tangu utoto wake. Ilikuwa ni faida kubwa sana. Ndio unaweza kuona jinsi ambavyo Daudi maisha yake akawa amezoelea vita na akajua kwamba kuna vita wakati wote, si wakati wa kujisahau. Unaweza ukachukuliwa mateka, unaweza ukatiwa shimoni, unaweza ukatiwa magerezani. Kulikuwa na vita vimemzunguka Daudi. Achilie wakati ule Sauli alipokuwa anamtafuta Daudi apate kumua. Achilie vita ambayo Daudi alipigana na mataifa mengine mengi. Lakini anasema mateso mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Amen. Angalia jinsi ambavyo alizungukwa na ngome mbalimbali za vita Daudi, na alivishinda vita hivi vyote, na hizo ngome zote alizipigilia mbali. Kuna kitu cha kujifunza sana kwa Daudi.
Samueli wa pili sura 22. Samueli wa pili sura 22 mstari wa 4 mpaka wa 7, alafu mstari wa 9, alafu mstari wa 14 mpaka 15. Samueli wa pili sura 22 mstari wa 4 kwanza mpaka wa 7. Msikie Daudi hapo. Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu wangu, naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Mstari wa 9 sasa. Mstari wa 9. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Mstari sasa wa 14 mpaka 15. Mstari wa 14 mpaka 15. Bwana alipiga radi toka mbinguni, naye aliye juu akaitoa sauti yake, akapiga mishale akawatawanya, umeme naye akawatapanya. Daudi anaeleza jinsi ambavyo alizungukwa na kamba za kuzimu. Anaeleza jinsi ambavyo alimwita Bwana na Bwana akamwokoa na mitego ya adui. Mawimbi ya mauti yalimzunguka Daudi, lakini anasema katika shida yangu nalimwita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu. Hapa anazungumzia habari za maombi, ni maombi hayo. Naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Daudi alikuwa na maarifa, alijua panapo tatizo lolote lile anatakiwa amwite Bwana. Bwana alikuwa ndio kimbilio lake, Mungu ndiye alikuwa ngome yake, Mungu ndiye aliyemwamini kwamba anaweza kumtetea katika hali iwayo yoyote ile. Tofauti sana na ilivyo leo, watu wa Mungu sivyo tunavyoamini. Tunaamini kwamba manabii wanaweza kutuombea, wakituuzia maji yao, wakituuzia mafuta yao, tukaenda kuyaweka ndani, hayo yatatusaidia. Wakituuzia sabuni na mifagio, eti unavyofagia ndio unamfagia shetani nje, unamfagia shetani. Yaani huo ni uongo. Alafu watu wa Mungu bado wanaamini hivi. Unaweza kumtoa shetani kweli kwa kufagia? Nunua hii fagio, yaani unavyofagia ndio mapepo unayatoa. Na watu na akili zao wananunua hizo fagio. Bwana tusaidie. Bwana alisaidie kanisa. Lakini hiyo yote watu wanakwepa gharama ya vita. Kama unakwepa gharama ya vita, ujue utachukuliwa mateka, ujue utafungwa kifungoni, ujue utatiwa shimoni, ujue utatumikishwa. Hakuna njia ya mkato. Tunaona jinsi ambavyo Daudi yeye asema akaliitia jina la Bwana. Zaburi ya 17, Zaburi ya 17 mstari wa 8 mpaka wa 9. Zaburi 17 mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 9. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako, wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Adui wa roho yangu wanaonizunguka. Sikiliza, unao maadui wa roho yako, mwanamke, mwanamume, wanaokuzunguka. Wewe unataka mpaka wajue majina? Hutawajua majina. Mtaani kwako wako wachawi, mtaani kwako wako watu wabaya, wewe wajui. Lakini wao kazi yao ni mawakala wa kuzimu, ni mawakala wa shetani.
Kazi yao ni kuiba, kuchinja na kuharibu, na wanafanya kazi hizo usiku wakati umelala, wanakuja. Wao kazi yao ni kuja kuiharibu roho yako, wanaitafuta roho yako. Daudi alijua, alikuwa na maarifa. Ndio maana Daudi haikuwezekana kumpata kwa namna yoyote ile tangu alipokuwa kijana mpaka amezeeka kwa uzee, akashiba siku, akashiba miaka. Hakuna aliyeweza kuja kuitoa roho ya Daudi, mtu aliyejaa maarifa, mtu mwenye kupigana vita, mtu ambaye alikuwa anajua kuliitia jina la Bwana katika eneo lolote lile. Lakini sio watu wa kizazi chetu. Kizazi hichi ambacho tumependelewa, tumepewa na jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lenye uwezo, lenye nguvu, jina hili ambalo hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele ya jina la Yesu. Bado tunakuwa wavivu kuliitia jina la Yesu. Kwa nini usichukuliwe mateka? Kwa nini usio shimoni? Kwa nini usifungwe gerezani? Kwa nini? Kwa nini usitumikishwe? Oh, mchungaji, yani mimi silali usingizi kila, yani wewe utatumikishwa tu kwa sababu hutaki kukaa katika neno la Bwana. Mungu hana namna nyingine zaidi ya jina la Yesu alilotupatia. Tunataka Mungu afanye nini sasa? Huyo Yesu nataka aje awe watchman, asimame kwenye mlango wa kila mtu. Yeye ametupa jina, yeye ametupatia jina lake. Atakayeliitia jina la Bwana huyo atamwona Bwana. Amen. Daudi nampenda sana huyu mtu. Ni wakati wa Agano la Kale, lakini Mungu alimjaza maarifa, alimjaza ufahamu, na ndio maana Daudi maadui zake hawakuweza kumua mpaka amezeeka. Alikufa tu kwa kifo cha kawaida akiwa mzee. Nani angeipata roho ya Daudi? Kwa namna ipi? Zaburi 22 mstari wa 16. Zaburi ya 22 mstari ule wa 16. Msikie Daudi hapo. Kwa maana mbwa wamenizunguka. Anawaita mbwa. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Lakini hata hapo bado Daudi anaondoka. Hata uzuie mikono yake, hata uzuie miguu yake, anajua jinsi ya kuliitia jina la Bwana, anaamini katika Bwana, wala hataenda kwa waganga, wala hataenda kwa watu gani. Yeye anajua nguvu zake zi katika Bwana, na anajua kwamba Bwana ndiyo mwamba wake.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.